Vipi?
Safi tu.
Dada wewe unaangalia angalia sana huko, usimwangalie huyu.
Okay. Okay.
Leo ni fainali sasa ya Simba, Yanga na Singida. Yes.
Ndio.
Unadhani mtachukua kombe?
Kiukweli Mungu anaweza akasaidia kwa sababu kikosi chetu kipo vizuri na Singida pia ni timu nzuri, kwa hiyo siwezi kutoa 100%, lakini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kila mtu atachanga karata zake vizuri, atachukua ubingwa, lakini naamini Yanga 100%.
Singida amejipanga kwa upande wake kwa sababu anaitamani kombe kulipeleka kaskazini. Wewe unasemaje kwa hilo?
Ni kweli kwa sababu hata mimi pia ni mtu kutoka Singida, lakini Yanga kwanza. Ila kiukweli kwa kikosi changu naamini tunaweza tukachukua hili kombe.
Wanasema mtupa kwao ni mtumwa. Kwa nini wewe unatokea Singida na ukashabikia Yanga kindakindaki?
Kiukweli kwa sababu Yanga ndo ni timu pekee ambayo nilianza kuishabikia. Singida kipindi hicho haikuwepo. Kwa hiyo siwezi nikaacha Yanga kwa sababu Singida ndo sasa hivi ipo, sio kweli. Kwa hiyo mapenzi kwanza, nyumbani baadaye.
Mchezaji gani leo unamtegemea atafanya vizuri sana?
Kiukweli Pacome ni mtu mmoja ambaye yani kila mtu anatamani acheze. Yaani ukiacha wote Pacome kiukweli siwezi kusema zaidi ya yule, yani kiukweli.
Dada, mnaenda kucheza na Singida ambao walimfunga Simba goli 3-1. Mna uhakika Yanga ataenda kuondoka na ushindi kweli?
Tunaweza tukafanya hivyo, lakini mchezaji ambaye namuogopa sana ni Soa. Soa amecheza mechi 13 na ana magoli 13. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote kwa yule, lakini kikosi chetu ni kizuri zaidi. Ukiangalia hata mabeki wetu wote ni wazuri. Hakuna mtu ambaye labda naweza nikamhofia. Ila tu ni dakika 90 ndo zinaongea.
Singida amejipanga kwa upande wake kwa sababu ya kupeleka kombe, lakini nyinyi pia mmejipanga kwa upande wenu kwa ajili ya kupeleka kombe. Ukimwongelea Soa, ukimwongelea Pacome, umejipanga kwa upande wao. Mchezaji mwingine ambaye unategemea kabisa katika kikosi cha Yanga akikaa vizuri anaenda vizuri, kufanya vizuri, sababu leo Dube wamesema kwa tutamtegemea kwenye mechi,
Mchezaji mwingine labda Dube. Dube yuko vizuri, kwa hiyo anaweza akabadilisha matokeo muda wowote. Na mchezaji mwingine hamna shida, sababu hatuwezi kumtegemea yeye.
lakini inasemekana leo haingii uwanjani.
Siku ile alipopata majeruhi alicheza Chama, kwa hiyo Chama anaweza na yeye akabadilisha kitu chochote. Yaani kwa mchezaji yeyote wa Yanga akicheza, hatuangalii nani anaweza akafunga, hata beki pia anaweza akafunga. Kwa hiyo vyovyote inawezekana.
Sawa, asante sana.
Haya, asanteni.